Uongo na talbisi za watu wa Maulidi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Katika wiki iliyopita kabla ya sherehe za kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ni uzushi kwa mujibu wa itikadi Ahli Sunnati wal Jamaa, kulikuwa na klipu ya Sheikh Dr. Abdurrahman Sudais, Imamu al-Haramain, inayoonyesha kuwa yeye anaikubali swala la kusherehekea maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, klipu ambayo ilisambaa Asufia, Ashia na wengineo katika watu ambao wanakubaliana juu ya usherehekeaji huo, wakawa wanaeneza, wanasambaziana, na sisi Ahli Sunnah wal Jamaa tukaipata. Na kwa upande wangu mimi niliipata kama Jumapili au Jumamosi, sikumbuki vizuri. Tukawa tuna mashaka na usahihi wa ile habari, ikabidi tufanye kama tulivyoagizwa na Allah tabaraka wa taala, wa injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni fasik kwa jambo fulani basi tabayyanu, yani litafutieni ubainifu na mpate uhakika wake ukoje. Na katika kutafuta uhakika wa jambo tukakuta ni uongo, yani si kweli, kwa sababu wao walikata maneno ya shekhe, walikata maneno ya shekhe.
يحتفلون بذكرى مولده في شهر ربيع الأول يحرصون على إحياء سنته والدعوة إلى القيم النبيلة، الرحمة، العدل. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. العدل بين الصديق،
Maneno ya shekhe yanaanzia mbali kidogo, kwa sababu yeye anasema
لا سيما نبل وقيم وشمائل خير البرية عليه الصلاة والسلام. وليس الذين يحتفلون، وليس الذين يحتفلون، وليس الذين يحتفلون بذكرى مولده في شهر ربيع الأول يحرصون على إحياء سنته.
la siyama nublu ay akhlaqu sharifa, yani akhlaqun sharifa. Maana nublu maana yake ni tabia ambazo ni tukufu. Wa qiyamu wa shamailu khairil bariya alayhi salatu wassalam. Anasema hasa hasa tabia tukufu na qiyam na sifa za mbora wa viumbe ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema walaita alladhina yahtafiluna, laiti wale ambao wanasherehekea bidhikra maulidihi, wanaosherehekea utajo au kumbukumbu ya uzao wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi shahri Rabi'il Awwal, katika mwezi wa Rabi'il Awwal, laiti watu hawa yahrisuna ala ihya'i sunnatihi, lau wangekuwa wanapupia kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani lau wasingekuwa wanafanya haya, bali badala yake wanapupia kuhuisha sunna zake, wada'wa ila alqiyami nabila, na wakawa wanalingania juu ya tabia ambazo ni nzuri, juu ya tabia ambazo zimenyooka. Mfano akataja arrahma, mfano analingania juu ya rehma, aladil, uadilifu. Kisha akatolea dalili ya uadilifu, akasema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhada, enyi mlioamini kuweni wenye kusimamia uadilifu, tena shuhadaa lillah, hali ya kushuhudilia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. La yajrimannakum shana'anu qaumin, isikupelekeeni chuki ya watu, ala alla ta'dilu, kushindwa kufanya uadilifu.
Kama mnawachukia watu fulani, sasa hilo swala lisikupelekeeni kushindwa kufanya uadilifu. I'dilu, kuweni waadilifu, huwa aqrabu littaqwa, hilo lipo karibu zaidi na uchamungu. Kufanya uadilifu ndilo jambo ambalo lipo karibu na uchamungu. Sasa huyu Babdeo ambaye amekuwa ni kichwa katika kueneza bid'a, ameeneza audio ambayo imekatwa kipande ambacho kinaharibu maana ukikitoa kipande hicho. Kipande chenyewe ni laita,
وليس الذين يحتفلون، وليس الذين يحتفلون.
kwa sababu laita ukiitoa inaharibu maana ya shekhe aliyoikusudia. Ndugu Waislamu, tahadharini na hii channel kwa sababu inaeneza uovu, na si mpaka ili channel kama hizi zitahadharishwe ziwe zimeeneza maovu mengi. Kitendo cha kufanya hii ghish na kuwahadaa watu na kuwaonyesha mambo ambayo sio ya sawa, hali ya kuwa usawa upo, inaonyesha dhahiri kuwa si channel ambayo inakusudia dini. Kwa hiyo tahadharini Waislamu na hii channel ya Babdeo, kwa sababu anaeneza bid'a na uovu na upotoshaji baina ya Waislamu kwa kulingania vibaya na kutoka katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Sababu Allah anamwambia Mtume, ud'u ila sabili rabbika, lingania katika njia ya Mola wako, bil hikmati, kwa hikma. Na hikma kama alivyoitafsiri As-Saadi rahimahullahu ta'ala, anasema wa min dhalika alihtijaju alayhi bil adillati allati kana ya'taqiduha. Na miongoni mwa hikma, yani miongoni mwa maana ya hikma ni kuhojiana na mtu au kujadiliana na mtu au kumpa dalili yule mtu ambaye unajadiliana naye kwa kutumia zile dalili ambazo anaitakidi yeye mwenyewe. Fa innahu aqrabu ila husuli almaqsudi, hilo lipo karibu zaidi na kufikia makusudio. Sasa wao wameenda kinyume na hikma ambayo wangefanya kama alivyosema shekhe, wasingetoka katika njia ambayo naam ameitumia. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.